Mtazamaji wa Mlimani TV, punde tu umetoka kumsikiliza Asia Gamba akikujuza yale yaliyojiri katika magazeti. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nitakuwa na Jahara sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Na sasa ni Jahara sehemu ya kwanza ambapo nitakuwa na mgeni ambaye ni Dr. Omar Abdusalam kutoka OSHA. Hawa ni wakala wa afya na usalama mahali pa kazi. Mada tukizungumzia kuelekea katika siku hii ya usalama mahali pa kazi na afya. Dr. Omar, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa, OSHA ni kitu gani?
OSHA ni taasisi ya serikali ambapo tunasema kwamba ni wakala wa afya na usalama mahala pa kazi kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza kwa maana ya kwamba Occupational Safety and Health Authority.
Kauli mbiu ni ipi kuelekea siku hii ya usalama mahali pa kazi?
Katika kuelekea katika siku hii ya afya na usalama mahala pa kazi, kauli mbiu tunasema kwamba msongo wa mawazo katika sehemu za kazi ni changamoto yetu pamoja. Hiyo
Mpenzi mtazamaji, kauli mbiu ni msongo wa mawazo ni changamoto yetu wote. Kwa nini kauli mbiu hii?
Kimsingi hii kauli mbiu huwa inachaguliwa na wenzetu wa shirika la kazi ulimwenguni, yani ILO, na kila mwaka huwa kuna kauli mbiu tofauti tofauti, lakini kutokana na umuhimu na kutokana na masuala haya ya msongo wa mawazo na changamoto zake, basi imeteuliwa kauli mbiu hii kwa mwaka huu na tuweze kuishi nayo na tuweze kuhakikisha kwamba tunatafuta namna mbalimbali za kuweza kupunguza hizo changamoto.
Kama wakala sasa, kuelekea siku hii mmejipangaje?
Kama wakala tumefanya mambo tofauti tofauti. Sisi tumeanza wiki mbili kabla, maana kilele cha siku hii ni tarehe 28 mwezi wa 4, yani kwa maana ya kwamba ni kesho. Lakini katika hizi siku zote za wiki mbili zilizopita tumekuwa tuna mafunzo mbalimbali katika magrupu mbalimbali, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna mafunzo kwa wajasiriamali, kulikuwa kuna mafunzo katika maeneo ya kazi ambayo ni wadogo na wakati, na tumefanya mafunzo pia hata kwa wakubwa. Lakini vile vile tumeweza kuweka maonyesho. Hayo maonyesho yatafanyika mkoani Dodoma katika viwanja vya Barafu, kwa maana ya kwamba wananchi na Watanzania walioko kule Dodoma wanaweza wakashiriki, wakaona vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanyika katika kuhakikisha kwamba usalama na afya za wafanyakazi vinadumishwa.
Kabisa. Kwa upande wa wananchi sasa, mwitikio wao ukoje kwa maandalizi yenu haya?
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tunashukuru, na maonyesho rasmi yataanza leo mkoani Dodoma, lakini katika haya mafunzo yote ambayo yamefanyika katika kanda tofauti tofauti, mwitikio umekuwa mkubwa sana, kwa maana ya kwamba tumeshafanya mafunzo hapa mkoani Dar es Salaam, tumefanya mafunzo mkoani Morogoro, tumefanya mafunzo mkoani Mbeya, tumefanya mafunzo mkoani Mtwara, na vile vile tunatarajia kwamba tutakuwa na mafunzo mengine mkoani Dodoma pia leo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa kweli.
Tathmini ikoje sasa usalama mahali pa kazi?
Usalama mahali pa kazi kama nilivyosema, bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaikabili, lakini kwa kiasi kikubwa kila mwaka unavyokwenda tunapiga hatua. Tunaonekana kwamba tunaanza kupata ubora kutoka mwaka uliopita mpaka mwaka tuliokuwa nao sasa, japo kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia vile vile changamoto zingine mpya zinaongezeka. Kwa hiyo kadri changamoto zinavyoongezeka, inabidi kutafuta mikakati mbalimbali ya kuweza kushughulikia hizo changamoto mpya ambazo zitakazoweza kujitokeza.
Kitu gani mnajivunia kama wakala?
Kama wakala sasa hivi tumejikita zaidi katika kutoa elimu, mambo ya awareness, watu waweze kupata uelewa mkubwa kuhusiana na masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Na hiyo ndio tulikuwa tunaiona ni changamoto kubwa kwa upande wetu. Wafanyakazi wao wenyewe hawaelewi tunapozungumzia masuala ya usalama kazini, lakini hata waajiri naye wanakuwa pia wanauelewa mdogo. Kwa maana hiyo tumeona kwamba hiyo ni sehemu ambayo tunaweza tukaifanyia kazi, na tukifanya vizuri uelewa ukawa mkubwa, basi kwa kiasi kikubwa sana tutaweza kupunguza ajali zinazotokana na kazi, tutaweza kupunguza magonjwa yanayotokana na kazi, lakini vile vile tutaweza kupunguza vifo vinavyoweza kutokana na kazi, ambapo kimsingi sana ndio hasa chanzo cha siku hii. Maana siku hii ilianza miaka ya toka 1970 Katika nchi mbalimbali, nchi za Marekani miaka 1980 ikafikia nchi Canada, miaka 1992 kwa mfano Uingereza, na wao wakaanza kujishughulisha na shughuli kama hizi. Mwaka 1996 ndio ikaanza kusherekewa kitaifa, na wakati huo ilikuwa inajulikana Workers Memorial Day, yani kwamba ni siku ambayo tunawakumbuka wale wafanyakazi waliopata ajali wakapoteza maisha au wakapata ulemavu kutokana na kazi walizokuwa wanazifanya. Sasa na mpaka hivi sasa hivi, kwa sababu hilo lengo ndio hilo, kwa hiyo tunatoa uelewa mkubwa zaidi, tunawahamasisha wafanyakazi waweze kujifunza zaidi masuala ya usalama na waweze kutekeleza zile taratibu mbalimbali zitakazokuwa zimewekwa na serikali, lakini vile vile zitakavyokuwa zimewekwa na waajiri ili kuweza kupunguza hili tatizo. Lakini kwa sasa hivi bado hiyo ndio changamoto ni kubwa, na tumeweza kujitahidi kuifanyia kazi.
Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Mlimani Leo, na sasa ni sehemu ya Jahara ambapo niko naye Dr. Omar Abdusalam tukizungumza kuelekea siku ya afya na usalama mahali pa kazi.
Ndio.
Yeye ni mmoja kati ya mawakala hawa. Na Dr. Omar, maeneo gani hasa mnayagusa?
Kimsingi wakala wa afya na usalama mahala pa kazi unagusa all economic sectors, maeneo yote ya kiuchumi. Tunaenda katika maeneo ya kilimo, tunakwenda katika maeneo ya machimbo ya madini huko kwenye mining, tunaenda kwenye usafirishaji, tunaenda katika manufacturing industry huko kwenye uzalishaji. Kwa hiyo ni maeneo yote kwa ujumla, sehemu yoyote ambapo mfanyakazi anapata ajira na anaweza kulipwa mshahara, basi hayo maeneo yanatuhusu na yote hayo tunayazungumzia katika masomo usalama. Tunataka kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama na kunakuwa na afya bora. Mwanzoni kabla sheria haijabadilishwa mwaka 2003 tulikuwa tunaenda katika maeneo ya viwanda tu. Tulikuwa tunahusika katika viwanda na sheria ilikuwa inahusu, ilikuwa inasema Factory Ordinance, ni sheria ya usalama katika viwanda. Lakini kuanzia mwaka 2003 ilipokuja sheria nyingine ya afya na usalama mahala pa kazi, basi ikawa tunakwenda katika maeneo yote, tunakwenda katika maofisi, kwenye benki. Hata kuna sehemu zingine huwa zinafikiriwa kwamba hazina hatari, hazina viashiria vya hatari vya kumfanya mfanyakazi aweze kuumia au aweze kupata ugonjwa. Navyo huwa tunakwenda na tunawaelimisha kwamba hata maeneo hayo yanaweza yakawa na hatari.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Dr. Omar Abdusalam kutoka OSHA ambao ni wakala wa usalama mahali pa kazi. Na mwitikio sasa kwa upande wa wafanyakazi ukoje?
Mpaka sasa hivi wafanyakazi wameanza kulipokea hili swala kwa vizuri, na kama nilivyosema awali kwamba tumejitahidi kujikita zaidi katika kukuza uelewa kwa wafanyakazi, na tuna wadau wengi ambao tunashirikiana nao. Tuna wadau kwa mfano vyama vya wafanyakazi tunashirikiana nao kwa karibu. Siku mbili zilizopita tulikuwa tuna mafunzo kwa vyama vya wafanyakazi, makatibu wa vyama vya wafanyakazi ambaye yamefanyikia mkoani Morogoro, kwa maana ya kwamba hawa wawakilishi wa wafanyakazi katika vyama vyao wakipata uelewa, na wao wataenda kutuma taarifa kwa waliokuwa chini yao au wanaowasimamia ili usalama na afya sehemu za kazi ziweze kuboreka. Kwa hiyo tunaona mafanikio kwa kiasi fulani ni makubwa, japo tunahitaji kufanya zaidi ili kuweza kufikia sehemu nyingi zaidi kulingana na rasilimali tulizokuwa nazo.
Na sasa kwa upande wa ajira ambazo zisizo rasmi mnazifikiaje?
Ni kweli hayo ni maeneo ambayo kwa sasa hivi yana changamoto kubwa, na utaona hata hii sera ya afya na usalama mahali pa kazi, sera ya taifa, imejikita zaidi katika sehemu zile ambazo ni rasmi. Lakini pamoja na hivyo tumekuwa na program mbalimbali za kuona kwamba hata hawa watu ambayo sehemu sio rasmi, basi tunawapa na wao mafunzo na wanaweza kuboresha sehemu zao za kazi. Kwa mfano tumekuwa na mafunzo na watu ambao wanatengeneza batiki. Kuna vikundi vidogo vidogo wanatengeneza batiki, wanatumia kemikali mbalimbali ambazo zinaweza zikaleta athari katika afya zao. Tumewapa mafunzo na wao wana association zao, wana vikundi vyao ambavyo wanajumuika kwa pamoja, viongozi wao nao tumewapa mafunzo kwa maana